E bana, unaitwa nani, uko wapi?
Bwana, wewe si mwingine ni Yosia Rufungura kutoka Mtimbira, wilaya ya Malinyi, mkoani Morogoro.
No.
E bana, ni kwa nini watu tumekuwa wavivu kufanya mazoezi na kubalansi mlo?
Unajua Musa, tatizo ni nini? Kitu kinachotusumbua unakuta, halafu wakati mwingine mtu unaamka una mawazo mengine tu ya kufanya kazi, una mawazo mengine, kichwa kinasumbuliwa na stress nyingi.
Mhm.
Sasa unajikuta wakati wa mazoezi kama haupo, hauzingatii, lakini chokuja kugundua mazoezi hata kuzunguka tu nyumba yako ile yenye tuseme tu yenye urefu wa mita 20 tu hivi, ukizunguka hapo hata mara
Wacha we.
ni mazoezi tosha kabisa, hata kama usipokimbia barabarani, hata kama ukiwa ndani mwa nyumba yako tu, ukiwa sehemu ya kufanyia mazoezi ambapo panakutosha, ukitumia tu ndani ya dakika 20 ambayo ni mazoezi yanajenga mwili wako. Lakini zaidi sana vitu tunakuta ambavyo hata kula kwenye wakati wa kula unakuta wakati mwingine mtu, kwa mfano kama wale ambao tunaoishi mazingira sehemu ambayo ya mashamba hivi, kuzingatia wakati wa chakula unakuta ni ngumu sana. Kwa mfano unakuta mtu kwa siku tu anakula mlo wa mchana na usiku basi imetoka. Unakuta hata kula kwenyewe kwa mchana unakuta mtu anakula saa 10, saa 7, saa 8. Ina maana kuanzia hapa asubuhi kote kumepita free. Sasa unajikuta huu wakati yani, sasa kuna changamoto kubwa sana kwa wakati huu.
Good morning. Habari za asubuhi.